Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana ameweza kukosoa vibaya. Ameweza kukosoa vibaya kuhusiana na issue nzima ya
Routine.
Vanessa Mdee kudai kwamba amenunuliwa nyumba ya bilioni moja, bilioni moja, bilioni moja na Rotimi.
Sawa. Sawa.
Na hiyo nyumba ambayo Vanessa Mdee amenunuliwa ina vyumba 6, ina mavitu mengi mengi, sijui mabafu, sijui manini, unajua zile. Kwa sasa akasema na ile nyumba bwana, kwa vile wenyewe wanaishi sehemu nyingine, kwa ile nyumba iko Florida Ya kwa wakasema kwamba iko wameifanya kuwa kama investment property, au sio?
Yeah. Investment. Yeah.
Ya kwamba wataweka kule labda wapangaji na nini na vitu kama vile, iwe inaingizia kipato, lakini ni nyumba ya Vanessa Mdee na maandishi kila kitu, makaratasi, document zote ni majina ya Vanessa Mdee.
Sawa. Sawa.
Sasa bwana Mange Kimambi bwana, kwa vile yuko Marekani, ameweza kuandika hivi, anasema hivi. Kwanza amepost hiyo kwamba hiyo interview sasa ambayo amefanya Vanessa na Lil Ommy, na kuja na kusema kwamba hapa tumepigwa.
Vanessa Reliomi. Hakuna ukweli wowote.
Hapa tumepigwa.
Tumepigwa. Sawa? Tumepigwa.
Anasema mansion ya bilioni 1 in Florida. Florida.
Sawa?
Florida upate mansion ya bilioni 1. Labda rural Florida.
Labda kama ni vijijini.
Yaani Florida vijijini na sio mjini chifu.
Sawa? Kwa hiyo amemkataa.
Anasema kwamba labda Florida mjini, vijijini na sio mjini chifu.
Sawa?
Wizi.
Huwezi kupata hiyo pesa. Huwezi kupata nyumba hiyo ya bilioni 1. Twende.
Anasema kwamba hiyo bilioni 1 labda angepata mansion huko Atlanta na sio Florida.
Ambako wanaishi. Sawa sawa.
Florida. Anasema kwamba sijui, ila kuna kitu hakipo sawa kuhusiana na hii story ya nyumba. Kweli mpaka muitangaze nyumba kwa watu then hakuna picha za hiyo nyumba. Mange Kimambi
Kwa sasa kwa mfano pale alikuwa anahojiwa. Ni sawa, yani ni sawa, yani wewe umefika sehemu umeenda unafanya interview alafu kwamba sina shukuru sana nimenunua nyumba.
angepata wapi picha? Labda baada ya interview sasa, labda Mange Kimambi anataka picha baada ya interview.
Baada hapo post kwamba nyumba yenyewe ndio hii. Labda kwa sababu kakosolewa sasa hivi ata posti.
Kwa sababu kwamba Vanessa ila cheni tu aliyonunuliwa alipiga kwamba Vanessa ile cheni tu aliyonunuliwa alipiga mapicha kibao na kuposti Insta. Nyumba wasipige picha. Wasipige picha wako ndani ya hiyo nyumba. Hapana, nimegoma.
Watu wanabadilika Vanessa, nani Mange, wanabadilika watu. Yaani mtu anabadilisha mtazamo, anabadilisha pia na mind, akili zote, anaona kwamba mimi sitaki kuwa na akili za kuonyesha mashofu.
Anasema wanaume wa Kinigeria ni wahongaji. Ndiyo, sikatai. Ila sio kwa vitu serious kama hivi.
Sawa?
Kumbe sasa mbona lile ni puncho puncho la nani la Gigy Money lilikuwa lenyewe ndo linalishwa na Gigy Money.
Hakuwa na hela, hakuwa na hela. Kwamba ni muhongaji lakini si wanaume, ni wahongaji.
Wanaume wa Kinigeria ni waungaji, lakini sio kwa vitu serious kama hivyo.
Okay? Kwenye nyumba.
Tena hajakuoa. Kwamba tena hajakuoa akununulie. Kwamba tena hajakuoa alafu akununulie nyumba kwa jina lako. Davido mwenyewe hakumnunulia Chioma kitu kama hiko na kumzalia kote. Rotimi ndo bado yuko kwenye stage ya kumake it big. Kumnunulia mwanamke nyumba ya half million dollar. Hapana, nimegoma.
Basi nimegundua Mange kwa sababu yeye hajanunuliwa na mpenzi wake.
Anamuona kwanza eti Davido ndo Rotimi bado anajitafuta.
Kwanza Rotimi bado hajitafuta. Ni sometimes naweza nikasema ni wivu, kwa sababu yeye yupo Marekani amemzalia mume wake hajamnunulia nyumba, lakini Vanessa amemzalia mwanaume na akanunuliwa nyumba. Inawezekana.
Mtu anaweza akawa hana lakini akamfanyia mke wake kikubwa.
Yeah, kwamba acha nijichange
Zari alinunuliwa na yule mganda na mume wake Ivan.
mume wake.
Alikuwa na hela lakini akamnunulia nyumba, gari.
Akajichanga akamnunulia gari. Yeye hana gari, anapanda mabodaboda manini hivyo.
Yeye hana gari.
Lakini Mange mwana kawaida mtu kununua.
Anasema kwamba alafu pia Rotimi alivyomnunulia ile Range Rover Vanessa aliclaim kuwa Rotimi kamnunulia yeye, ila baadaye The Shade Room wa Marekani waliripoti kuwa ile Range Rover ya ndo gari ya kwanza ya Rotimi kujinunulia mwenyewe.
Sawa. Kumbali kwa hiyo
Rotimi aliingia cha kike.
Haya bana.
Kwa sababu kwamba so hapo kuna tatizo jamani.
Mambo hajakaa sawa.
Vanessa sio wa kumwamini moja kwa moja.
Kwa sababu naye Vanessa kafungua hapo ndo vita ya hapo imeshaanza.
Wenda wanangu. Anasema alafu kuna kitu nimekiona kwa hawa wawili. Most of the time they say when it's good, kwamba when it's too good to be true. Anasema it's probably not true. Kuna kitu hakipo sawa hapa jamani. I wish Vanessa furaha kubwa sana kwenye maisha yake duniani hapa, ila kuna kitu hapa nimeshakiona. Alafu kabla hamjaanza oh, unamsema sababu kafungua hapo. Jamani, hapo sijaanza mimi, kaanza Wema Sepetu. Kama kuna mtu ana haki ya kumchukua mtu ya kumchukia mtu sababu eti kafungua app, basi ni Wema Sepetu. Also kuna enough market for us to make dollar kwenye app zetu, hatuna haja ya kuchukiana, kila mmoja anatengeneza lengo yake.
Sawa. Kila mtu ana nafasi yake.
Lakini anasema kwamba namtakia Vanessa Mdee furaha katika dunia, ila kuna kitu nimekiona.
Kiko sawa. Kitu gani hicho?
Kitu gani sasa? Labda nataka kuna kaugomvi,
Kwamba labda anaona wana force kitu, yani wanatafuta wanatengeneza story ambazo watu waaminishe kwamba wako sawa, kumbe wako sawa.
kwa sababu anasema kwamba most of the time they say when it's too good to be true, it's probably not true. Kuna kitu hakipo sawa hapa.
Amegundua.
Sasa
Dada wa taifa kashaona mbali.
ndo sasa wambete ndio tunasema
Sasa kamtazama tu akajua hapo kuna kitu ambacho kiko sawa. Lakini mi naona tu ni sahihi. Labda kwa sababu yeye anaishi kule Marekani, anaona kama vile haiwezekani nyumba kupata nyumba ya bilioni 1.
huyu hapa yuko Marekani anasema kwamba nyie watu Florida kupata nyumba ya bilioni 1 inawezekana na inategemea tu na msimu na aina ya nyumba. Kwa hiyo ni Florida it's possible kupata nyumba ya bilioni 1 na si lazima huko vijijini.
Okay.
Marekani kuna ndani eti
Kwa hiyo zipo lulo zile maisha vijijini pote, yani lazima miji vijiji vipo mpaka kule ndani wanakolima miogo ndani huko. Marekani wakulima.
wazungu hapo kule wanapiga kilimo.
Yeah, tu wanapo unajua bana kilimo sasa hivi hali ni mbaya. Leo bana nimeamka asubuhi cheki wadudu ndio wamekula, serikali haieleweki. Yeah, lazima nenye wapo hivyo.